Wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiwasilisha kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapa tabasamu vijana wetu.
Sawa sawa.
Yes, tupo na mwalimu mkuu hapa. Mwalimu, karibu. Tunataka tufahamu jina lako, lakini pia Nipendezeshe Nisome kwako umeipokeaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Musa Fikiri Ibrahim, mkuu wa shule ya msingi Chilanjilizi iliyoko kata ya Ngomai, halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Kampeni ya Nipendezeshe Nisome katika shule yangu nimeipokea kwa furaha kwa sababu ina lengo la kuwasaidia watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, ambao kwa namna moja ama nyingine wazazi wao wameshindwa kumudu zile gharama za kuwatafutia watoto wao sare za shule. Kwa hiyo inapotokea wadau wako tayari kwa ajili ya kuwasaidia watoto wale, kiukweli inaleta faraja na inaleta matumaini makubwa sana ya watoto kujisikia furaha na kutamani kuendelea na masomo.
Tufahamu Chilanjilizi ni shule yenye jumla ya watoto wangapi na wangapi pia ambao wanapaswa ama wanahitaji kupata huu msaada?
Shule ya msingi Chilanjilizi ina jumla ya idadi ya watoto 348 kuanzia darasa la elimu ya awali mpaka darasa la 7. Lakini katika wanafunzi hao ni zaidi ya wanafunzi 100 ambao kwa hali halisi na upembuzi ambao tumeupitia wanaonekana ni wanafunzi wenye uhitaji. Kwa hiyo kama wadau wapo na wanaendelea na hizi program, ni vema zaidi wakaendelea kusapoti ili watoto wanaotoka katika mazingira yale basi waweze kupata tumaini la kuendelea na masomo.
Ni mara ya kwanza kufikiwa na jambo kama hili, Nipendezeshe Nisome, kama ambavyo tunafanya 103.3 CFM.
Yes, ni mara ya kwanza kufikiwa na jambo hili na ni jambo jema, na nashauri tu liendelezwe kwa sababu ni jambo ambalo linaleta matumaini na manufaa kwa kila mtu.
Una lipi la kuzungumza kwa timu nzima ya 103.3 CFM na management yake kwa ujumla?
Kikubwa mimi ninawashukuru sana CFM 103, CFM Dodoma, nawashukuru sana, na ninamshukuru pia kiongozi ambaye anaisimamia taasisi hii kwa kuwa na wafanyakazi ambao wana ubunifu na uweredi wa kutosha katika kubuni na kufanya mambo ambayo yanarudisha hisani kwa jamii. Hii itaifanya redio hii kuwa kubwa na kupendwa na watu wote, na ninawashauri pia watu wangu wote waendelee kuisikiliza redio hii ili waweze kupata maudhui yaliyo bora na yatakayowasaidia pia kujua fursa zingine ambazo wanaweza kuzitumia kupitia redio CFM 103.3.
Sisi tunashukuru sana.
Asante sana.